Hongera.
Shukrani.
Umetukutanisha leo, mantiki na maana kubwa ya kukutanisha umati huu kwenye mchezo katika uwanja wa Kinesi ilikuwa ni nini?
Kimsingi siku hii ya leo nimeona imekuwa ni siku rasmi kabisa ya mimi kuweza kutambulisha mashindano yangu ya The After School Clash ambayo nimeweza kuyalenga kuweza kufeed wanafunzi ambao hususan wamemaliza kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6 ambao itakuja mbeleni, na lengo kubwa ni ule muda ambao wamemaliza mitihani yao, ule muda wa likizo wakiwa wanasubiria kuelekea stage nyingine ya masomo ambao kwa sasa hivi kama wa form 4 ni kuelekea form 5. Kwa ndo huu muda sasa hapa tumeona tuweze kuweza kuwapa ligi ambayo itakuwa ina keep busy, kwa sababu ukizingatia wametoka mashuleni wakiwa wanapenda michezo, wana ile hali ya michezo na wanaipenda, wanapenda kuifanya. Kwa hiyo na ukizingatia sera yetu ya ukuzaji wa michezo ya sasa hivi ya Tanzania, nikaona pia ni fursa nzuri ya kwamba wametoka shuleni wanakuja mtaani, wametoka kwenye masomo basi wanakuja mtaani waendelee kupambana kwa namna nyingine kwenye michezo.
Jicho lako liliona fursa hii kwa ukubwa gani? Kwa sababu tumeona kuna watu wana uwezo mkubwa zaidi yako, lakini jicho lao bado limefumba kuona huko ambapo wewe umeona. Kitu gani kilikushawishi ukaamini sasa tunaweza na sport kuwekeza huko?
Kimsingi masoko yako tofauti, na hili soko nilolifuata mimi, soko la wanafunzi, ni soko ambalo linapenda sana michezo, ila lina namna yake ambayo iko tofauti kwenye uendeshaji wake. Kiuhalisia soko hili lina ugumu kwa sababu namna ya kuwapangilia, kuweza kuwawekea mifumo ambayo itawasaidia wao kuweza kufanya mazoezi kwa pamoja, kuwakutanisha kwa pamoja baada ya tayari kuwa wameshatoka kwenye maya ya shule ni kitu kigumu. Kwa hiyo kwa fikra yangu ndogo naweza nikahisi kwamba labda kwa wengine ambao wanajihusisha pia na ukuzaji wa michezo wameliona kwamba ili kundi ni gumu kudeal nalo. Ila mimi nimeona sio kitu kibaya kuweza kujaribu kuwaonesha mfumo mzuri, na naamini kila jambo lina mwanzo na matumaini jambo langu litaenda mbali zaidi.
Itachukua muda gani ya mashindano ili kumpata mshindi?
Kwa sababu shule zilizoshiriki kwa kuanzia tumechagua shule 8, hivyo mashindano yataenda kwa wiki 6, nikimaanisha mwezi mmoja pamoja na wiki 2. Yeah.
Haya, hawa wachezaji ambao ama hizi wachezaji wa hizi shule zao zina taarifa kwamba kuna mashindano yanaendelea na wachezaji wanafunzi wao ambao walimaliza pale ndio washiriki wakubwa katika hili jambo.
Kuna baadhi wanafahamu, kuna baadhi wengine nimetumia viongozi wao waweze kufikisha taarifa hiyo, kwa sababu naamini hata siku ya fainali nitatamani kuweza kuwa pia na moja kati ya viongozi wa shule kwa lengo la kupokea kombe, kwa sababu hata zawadi atakayopata mshindi wa kwanza itaenda shuleni moja kwa moja kwa lengo la ukumbusho kutoka kwenye darasa lao.
Mchakato wa zawadi ukoje kwa mshindi wa kwanza na pili na watatu kama yupo?
Safi. Mpaka sasa mchakato wetu ni tutatoa kombe kwa mshindi wa kwanza pamoja na medali. Vile vile mshindi wa pili atatokea naye atapata medali, hususan bila kumsahau mshindi wa tatu. Na kwa kuongezea kutakuwa kuna zawadi ya top scorer, kutakuwa kuna zawadi ya mchezaji bora wa mashindano, bila kumsahau golikipa bora. Na kwenye upande wa zawadi, kwa sisi kama Nasport Solution tumeweza kusimamia kwenye upande wa makombe na medali, ila bado tunakaribisha fursa nyingine kwa wadau wengine ambao watatamani kuweza kuongezea chochote kitu kwenye zawadi hizi.
Mchakato huu ni endelevu kwa mwaka huu au kwa kila mwaka itakuwa?
Hii ni mchakato uendelevu, na kwa mwaka huu tunaamini katikati hapo mwezi wa 6 tutaenda kuwafikia form 6 pia, na mwakani pia tunavyoendelea tutaendelea na darasa lingine la form 4 hivyo hivyo. Hiki ni jambo ambalo linaendelea kila mwaka
Tutegemee kuona idadi za shule zikiongezeka katika msimu unaofuata.
kabisa. Kama nilivyosema hapo awali, kama hizi shule 8 tumeweza kufanya kama ni shule za awali za kwanza kuweza kupata picha halisi ya mashindano na kitu gani tunachotaka kufanya. Hususan pia naweza nikasema haitoishia kwenye mpira wa miguu peke yake, bali itaweza kuendelea na michezo mingineyo kama basketball, netball na mingine kadhalika ambayo itakuwa ipo kwenye maadili na misingi ya kimichezo kwa wanafunzi.
Support unapataje kupitia kwenye chama cha soka cha Ubungo?
Na nimepata support kubwa kwa sababu wao ndo wameweza kusimamia ili tukio zima, wamenipokea kwa mikono miwili kwa kufahamu mimi nataka nifanyaje tukio langu. Wameshiriki kwa hali kubwa kwa kulipangilia na kunipa misingi mizuri ambayo itaweza kwenda kuandaa mashindano haya.
Sasa turudi kwa Nas Sport Solution. Je, kuna mipango mingine ambayo inaendelea kwa Nas Sport Solution?
Kwanza Nasport Solution ni taasisi ambayo imesajiliwa na Baraza la Michezo kwenye upande wa ukuzaji wa michezo, ila vile vile Nasport Solution inajihusisha na usambazaji wa vifaa vya michezo kwenye mataasisi. Tulianza na mashule, ila tunatoka nje hadi kufikia makampuni binafsi ambao watapendelea Kupata huduma yetu ya usambazaji wa vifaa vya michezo. Na chengine ambacho tunashiriki ni kwenye upande wa kufanya sports activation, ambapo ndani ya mataasisi tunapeleka matrainer ambayo wana baada ya muda fulani wa kazi kuna mazoezi yanakuwa yanaendelea. Na kikubwa ambacho hii ndio project yetu ya kwanza ya The After School Clash ni kwenye upande wa sports marketing, ambapo tunaweka muunganiko wa biashara pamoja na michezo.
Neno moja kwa wadau wa soka, kwa sababu kuna wengine wapo hapa wanatamani kuja Kinesi, kuna kiingilio ili watu waje kuangalia burudani hapa.
Kama nilivyosema hapo awali, mashindano haya hajapata mdhamini ukitoa na Sport Solution. Kwa kuna kiingilio kidogo tu ambacho tumeweza kukiweka kwa kiasi cha shilingi 1000 ili tuweze kumpata kila mtu atatamani kuja kuweza kuona vipaji vya watoto, kuona namna gani wana hamasa kwenye michezo na namna gani wanatamani hii michezo kwa kuendelea nayo kuishiriki.